Naam, ni wekundu wa Msimbazi Simba wanarunyasi hawa wakiwa wametua tena kwa mara ya pili kutambulisha mchezaji wao mpya ambaye amejiunga na klabu hiyo akitokea wapi na of course ni nani na alikuwa anahudumu ndani ya kikosi, naamini anacheza nafasi gani, lakini pia ni mchezaji mwenye sifa gani. Kabla ya kwanza ya kumtambulisha mchezaji wenyewe, tusikilize maneno ama tunukuu kile ambacho Ahmed Ally amekuwa akikizungumza mara nyingi juu ya Simba Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili na aina ya sajili ambazo anazifanya. Kwa nini wamefocus hasa kwa kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo? Tunazungumzia wachezaji kuanzia miaka 25 kushuka chini. Kwa nini wamefocus hivyo? Afisa habari na mawasiliano ameeleza kwamba ni project ya muda mrefu, ni wachezaji ambao pengine watakwenda kuihudumu ndani ya kikosi cha Simba kwa muda mrefu. Wapo katika mchakato wa kuhakikisha wanatengeneza timu bora, wanatengeneza timu nzuri, timu yenye watoto wenye vipaji vya hali ya juu. Lakini pia anaeleza kwamba mchezo wa mpira wa miguu katika suala la usajili ni kamari ambayo yeyote anaweza kuliwa. Kama si mchezaji kuliwa, basi timu inaweza kuliwa. Na this time around tunazungumzia wachezaji kadhaa ambao waliwahi pia kufeli ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunazungumzia kina Ismail Sawadogo, tunazungumzia wachezaji wengi wazuri ambao walikuja lakini wakashindwa kufurukuta Peter Banda, lakini pia Pape Ousmane Sakho ni baadhi ya wachezaji ambao walihudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kushindwa kufanya mazuri. And this time around Simba wameamua kufanya usajili wa vijana wachanga ambao watakuwa na uwezo wa kuitumikia klabu hiyo kwa muda mrefu, na sajili zao ni zina focus kuanzia miaka 25 kama ambavyo nimekujuza kushuka chini, na target ama of course the contract hiyo contract zao zinakuwa ni miaka.